Zamani tulikuwa tunanyoaga sisi kwenye miembe.
Viwembe tu.
Ya, chini ya mwembe, ule mti wa mwembe mnakaa chini na kioo. Siku hizi kidogo mambo yamebadilika, electronics.
Sasa watu wanaenda na nani na kwa wakati zamani watu mzee kiwembe kachukua kiwembe cha 100.
Wakati na mnaponyoana hapo kakidondoka kanyoka, kuna vile vinyoka vya kijani vile.
Vile
Kikidondoka pa, kama ulikuwa hujamlipa kinyozi unaunganisha mbio zake hizo, unajifanya kama nawe unamkimbia nyoka, kumbe unamkimbia kinyozi.
kinyozi. Hapo naenda kumaliziwa na mkasi nyumbani.
Usimlipe. Unaenda kumalizwa na mkeo nyumbani na mkasi.
Lakini sasa mtu naona kapendeza nakwambia.
Wakati mwingine tulikuwa tunaendaga kunyoa na nyoka bandia unamweka mfukoni. Unajua ile nyoka bandia ile plastiki.
Wale wanauzwa wale mkali nani pale.
Unaweka mfukoni, ananyoa. Akiinama kuchukua podo unamrusha juu hivi, yule nyoka anamdondokea usoni kule pa. Nyoka nyoka, basi we mteja tena ushalipa hapo.
Inaonekana ulikuwa muoga sana kulipa.
Uuni tu, uuni. Zamani mtu alikuwa anakaa na nywele. Yaani nywele zile anazifuga inakuwa mpaka kichwa kinamwelemea mwili.
Mwili nywele zile. Kuta mzee tayari.
Tayari? Okay. Uko shapu, mkono wako uko mwepesi bwana.
Da mapema tu.
Nimerudi ukijana kidogo wangu. Hiyo maji hayo matupu.
Maji ya mtu unajua.
Sema vinyozi sasa hivi kwa kuchakachua.
Hamna.
Na sio si maji ya bombani kabisa hiyo, hujaweka chochote hata sinuki.
Unuki. Sasa ukinukia kunukia si mafuta. Hapa yani dongo sasa hili linakuwa fresh yani.
Weka nini hiyo? Hiyo spirit, hiyo spirit.
Speed. Natokaga vipele.
Vipele. Kuna mwingine akinyoa, yaani kichwa kinakuwa kama vile nyumba imepigwa chuping. Chuping unaijua? Maana siku hizi chuping zenyewe zinatoweka.
Siku hizi watu kisasa nani tu anapiga fresh.
Wanapiga karangi. Zamani ulikuwa unaweka chupingi. Chupingi, mkipigana mwenzako ukimburuza kwenye ukuta, umemtoa ngozi yote.
Ngozi inatoka.
Yeah.
Siku hizi bwana zile zimepotea siku hizi.
Kanauma.
Hivi huwaga vinaua vidudu.
Hamjachakachua huko.
Hamna. Hii quality si umeona mwenyewe inavyochoma hii.
Kanauma, kanauma.
Hii quality.
Kanauma, afu kananuka kama pombe kali.
Maneno sana mzee wangu.
Bwana we. Utafanyaje? Huna gari, huna nyumba, huna hata kuongea pia ushindwe.
Na hapo sasa tutakuwa balaa.
Itakuwa kabarawa.
Huko kidogo sijamalizia huko.
Au pitisha
Ah, dogo.
Chini.
mashine, pitisha.
Vipi bwana?
Fresh kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo bwana kama unavyoyaona.
Au sio?
Kwa nyuma huko.
Eh.
Kwa nyuma hapa kidogo hapa.
Naona uko kazini.
Nipo kazini bwana kuwajibika.
Au sio eh?
Si unajua.
Ah, samahani bwana kwa kuchelewa kuja bwana.
Nikajua leo upitii.
Ah, muhimu, si unajua bwana, mimi bila huo mzigo nafikiri nitafanyaje?
Kweli.
Hivi mzigo umenikusanyia?
Mzigo upo. Mzigo upo huko pale.
Eh.
Leo kidogo nimepata mixer.
Ah.
Mixer leo.
Sasa kwa huko hamna Waarabu wanakuja nani?
Waarabu bwana huko wapata kazi. Yaani kama vile unatafuta jasho la kuku.
Eti. Ah, ise.
Yaani kazi sana huko. Unajua Uswahilini huko.
Nitoe kitambaa wewe kijana.
Yaani ungepata nywele za Kiarabu au za Kihindi ningekuongeza hata hela.
Ingekuwa vizuri sana. Ngoja wao wanakujaga lakini ni wakulenga sana.
Eh. Ah.
Wakulenga sana, yani wakulenga huko.
Siku moja bwana fanya mpango nani unichuzie muhindi aje au mwarabu. Huyu bwana vipi huyu zake?
Wewe fresh ndio kama hizi hapa za kukusanya tu hapa nikukusanya.
Eh. Sababu mweupe mweupe huyu naye nzuri.
Nzuri zinafaa.
Eh.
Kwani nikukusanyie?
Nikusanyie.
Kusanyie hizi bwana hizi.
Nini? Hebu njoo wewe kijana. Nishakulipa.
Bado hujaingia.
Nimekulipa bwana. Umeniambia bukujero hapo. Nimekupa, angalia vizuri.
Mawazo, unajua saa hizi vijana kidogo mawazo nayo kidogo.
Eh.
Tunakuwa na mawazo mengi.
Hebu njoo huko nikuulize.
Kusanyie bwana.
Huyu kwani nani?
Huyu ni mteja wangu anakuja na nywele hizi zinazobaki baki ndio huwa namuuzia.
Ananunua nywele.
Ananunua nywele.
Anaenda kuzifanya nini sasa?
Huyu, huyu sijui. Yeye akija hapa 5,000 chukua nywele, anachukua nywele hizi nani.
Nywele.
Oya. Hiyo hiyo.
Fresh.
Hizo ngoja, hizo ngoja. We. Hebu rudisha hizo nywele zangu hapa nifungie na mimi niondoke nazo.
Hizi zingine sio za kwako.
We zote za kwangu hizi.
Hizi zingine sio za kwako.
Sasa wewe mtu ananunuaje nywele za wenzie? Anaenda kufanyia nini?
Nywele hizi sasa huu uchafu wote ndio kazi na uchafu.
Lete hizo nywele bwana wewe, lete nywele.
Ah, mzee.
Nifungie bwana. Acha ujinga wewe mtoto.
Hiyo biashara bwana.
Lete biashara ya nani bwana?
Biashara hizi zingine sio za kwako.
Za kwangu zote hizi.
Ujiulizi mtu ananunua nywele. Nywele hizo anaenda kufanyia nini?
Huyu bwana hana shida, mara kibao anakuja na
Mimi sina shida mzee.
Ndio, kwani wewe unafanyiaga nini?
mteja wote hajawahi kuja kulalamika hapa. Kwa hiyo hizi wewe bwana
Bwana mdogo, huyu anakatalia nywele zake au sio?
Yaani ujue na wewe ujiongeze. Kajitu kanakuja ofisini kwako kananunua uchafu. Anaenda kufanya nini? Ujiulizi.
Sasa wewe mwache tu, kama anachukua zote nyingi mwache. Mimi hata nikipata yake moja tu kanyusi tu.
Mwachana kimoja tu.
Ya nani?
Ni yako.
Ya nini sasa?
Hizi zinatosha hizi.
Mimi sina kazi nazo bwana.
Wewe ngoja, wewe ngoja wewe mtoto wewe.
Sasa hizo sio zingine, hizi za watu bwana, vipi?
Wacha ujinga. Hizi nywele ni mali yangu mimi. Unauzaje kwa mtu anaenda kufanya nini? Ujiulizi.
Sasa uchafu tu.
Acha ujinga. Hebu leta
Sasa wewe
Wewe mwache tumpe
nywele mimi.
unaona
hata fagio, mimi nishakota.
Lete, sinamsikia anasema nataka taka nywele kamoja.
Wewe chukua yake hata moja tu.
Sasa mimi leo hapa siondoki. Leo siondoki.
Ni hata moja tu.
lakini bwana wewe leo ni wewe lazi.
Leo nalala hapa hapa.
Mimi
Ya kwake sikachukua zilikuwa nichukue au sio?
zile chukua tu
Za kwangu sitaki bwana. Wewe beba hizo za watu wengine.
hizo. Hizo chukua tu.
Beba hizo za watu wengine. Huko mimi sitoi nywele. Wewe. Bana, hebu rudisha.
Bana nimechukua wasi moja tu.
Rudisha bwana, moja nini sasa ya kwako?
Kwa tatizo lako ni
Wewe unanunua nywele za nini? Unanunua nywele za nini?
mimi nina kazi nazo hizi.
Bana hizi
Kazi gani kwenye nywele una kazi nazo gani?
Yako moja tunamtosha.
Sasa bwana wewe ndio kumfukuzia nani huyu jamaa wangu mimi anakuja kuchukua nywele hapana noma. Hakuna mteja aliyekuja kulalamika sio kichwa kinamuuma wala nini.
Wewe vipi wewe unajikuta usiku unalima mashamba ya watu kumbe ndio wao wananunua nywele madukani. Nywele zinauzwa. Nywele haziuzwi bwana. Mimi sikulipi.
Mteja mwingine
Vile vile bwana Bambo.
Ndio.
Sisi tuna watu.
Sano.
Sisi tuna watu bwana.
Ni kwelo.
Kalisema kazeeka moja, sisi tuna watu.
Ndimani yake tuna watu.
Kwa hiyo watu wetu sisi wanaohitaji kutusapoti.
Milango iko wazi.
UMC tupo.
Tupo.
Ukitaka sijui bondia upo wewe.
Bondi yupo birthday.
Birthday tupo.
Komuniu.
Tupo.
MC yao.
MMC sisi tupo.
Kipaimalo. Unaona?
Birthday ushataja.
Tupo. Kuna kingine tu labda kwenda kulio kwenye msiba.
Tupo. Yani kwa matangazo madogo madogo yale, sijui una godoro lako mtu kakojorea, tupo.
Kama kawaida tupo.
Ukitaka sijui viti vizuri, sijui nini, chochote unachotaka kutangaza, karibu Mtanga Comedy tupo.
Tupo na ukiwa na ofa nzulo, hata kisherehe chako kifanye tunakirushi humu humu.
Tunakarusha kwenye akaunti.
Watu wanakuona dunia nzima.
Uchengwili mwana yowe.
Mjengwile mwema mutango.
Uchengwili mwana mama.
Wengwile bana chama.
Ajubaje.
Manya ngati umoja na bwina na ngati umoja tabwina ama na kubwana ama na manu pandu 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 kanoga mvichuzi pandu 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 kanoga kurumagilila.
Masai na wenzie.
Jamani mlijifichi wapi nyinyi?
Tuwapishe.
Kabisa kwa jamani samani chumvi kidogo.
Karibuni. Karibuni.
chumbe kidogo.
Chumba kidogo.
Chumvi kidogo.
Uwanja ya kwetu.
Uwanja wa kwetu Masai. Vipi?
Angalia kule.
Ah, huyu.
Wewe unachukua ile kule.
Ah, chukua yule. Masai.
Bana salama tu.
Salama kwema.
Kwema kabisa huko umetoka?
Uko mvua mvua Masai.
Sasa sikili. Umeona ile kule? Ile ni inayotuangalia ni mtu yetu. Ile inashabikia Mtanga Comedy.
Ah, Bwana hao ndo mashabiki wanatupa sisi ugali.
Natupa ugali.
Natupa hela.
Ah, hapo ndo naelewa. Sana anasema natupa ugali hata bakuli moja sijaona.
Bosi wako na
Bana mashabiki zetu. Kwanza sisi ipo kwa ajili ya kuleta kitu kizuri.
Kizuri.
Mtu nataka icheke, ifurahi.
Ifurahi, enjoy.
Na yote ile ambayo inataka Mtanga Comedy iendelee
Usisahau kusubscribe na kushare na kulike.
na kucomment na kushare. Alafu vile vile mrango yote iko.
Wazi.
Kama nataka mtu nataka kuweka bango yake pale, kama nataka kupiga biashara yoyote, kama nataka kupromote kitu yake yoyote, mranga iko wazi.
Wazi, milango imefunguliwa.
Hii hapa ndio sikiti.
Na hii ndo Masai.
Sasa sio naongeza. Uangalia kule.